Ndio maana unakuta wanandoa wengi wanashindwa kuelewana. Huyu analeta pointi yake, anajua kwamba itakubalika, anashangaa inapingwa kwa sababu ya chemistry, haziendani, hazifanani, hamsikilizani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapelekea kwamba hatua ya kwanza unaweza kumpata aliye wa kwako wa aina hiyo. Kama hawezi kuwa na hiyo mfanano, maana yake hamwezi kwenda. Chemistry inawafanya msitumie nguvu kubwa sana kusikilizana na kuelewana. Au ukiwa na mfanano, mkiwa mnafanana kwenye mambo fulani fulani, mnaweza msifanane kwenye kila kitu, lakini kuna mambo kama mawili, matatu, manne, matano lazima mfanane. Na ukiona kwamba mfanani, ni ngumu sana kusikilizana na kuelewana. Mkiwa na chemistry ni rahisi kuvumiliana na kuchukuliana, kwa sababu kwenye chemistry hakuna anayehisi kuwa mwenza au mpenzi wake ni mzigo kwake. Unajua, kufanana, yani unapomuona mwenzako ndio wewe na mwenzako kwa kuona yeye ndio wewe, tayari mnatengeneza kitu kinachoitwa bondi, na hiyo bondi inatengeneza kitu kinachoitwa upendo ambao hautaona madhaifu ya mwenzako hata kama ana jicho moja, hauwezi kuliona kwa wakati huo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu chemistry inawapelekea sasa nyinyi wawili kuona kwamba mwenzangu sio mzigo kwangu na huyu sio mzigo kwangu. Asilimia kubwa ya watu wanaona mwenzake ni mzigo kwake au mwenzake kwamba hawezi kumbebea madhaifu, ni wale watu ambao hawaendani, hawashabiriani, yani hawabebani, hawakubaliani, hawasikilizani. Na ndio maana yake mahusiano ni kama mtu anayeendesha baiskeli, na mambo ya chemistry ni kama hivyo. Sasa ninavyoongelea kwamba baiskeli ina pedo mbili, ya kushoto na ya kulia, maana yake kuna moja inapanda na kuna moja inashuka. Ukiona zimekuwa balance zote, hamna wa kushusha na hamna wa kuinua, maana yake utegemee kwamba hakuna mwendo. Ndio maana unakuta wanandoa wengi wanashindwa kuelewana. Huyu analeta pointi yake, anajua kwamba itakubalika, anashangaa inapingwa kwa sababu ya chemistry, haziendani, hazifanani, hamsikilizani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapelekea kwamba hatua ya kwanza unaweza kumpata aliye wa kwako wa aina hiyo. Kama hawezi kuwa na hiyo mfanano, maana yake hamwezi kwenda. Chemistry inawafanya msitumie nguvu kubwa sana kusikilizana na kuelewana. Au ukiwa na mfanano, mkiwa mnafanana kwenye mambo fulani fulani, mnaweza msifanane kwenye kila kitu, lakini kuna mambo kama mawili, matatu, manne, matano lazima mfanane. Na ukiona kwamba mfanani, ni ngumu sana kusikilizana na kuelewana. Mkiwa na chemistry ni rahisi kuvumiliana na kuchukuliana, kwa sababu kwenye chemistry